Tunaanza na ZAYLISA aliyekuwa ex wa Manara, si ndio?
Yeah.
Yaani sisikii raha kama nisiposema ex wa Manara, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wengi pia wanamtambua hivyo.
Hala pa moto.
Ndio.
Hala pa moto.
Lakini pia ZAYLISA sasa hivi amepata umaarufu sana baada ya kuachana na nani?
Yeah.
Na Manara, yani kama madili yake yanazidi kumnyokea hivi.
Kwa hiyo Manara alikuwa ni aje?
Yeye ndo amemleta town, yani ile kumtambulisha zaidi, unaelewa eh?
Ah, yeah.
ZAYLISA kwa sababu ameanza kuigiza tangia 2017, 2018 kule.
Yeah.
Ameanza kuzichapa sana hizi shughuli za uigizaji. Sasa huu ni ujumbe ambao amewaandikia wanaume na wavulana pia kwa 2025, unaelewa eh?
Ndio. Sawa. Ndio.
Anasema hivi 2026 punguzeni magrupu yasiyokuwa na maana.
Ndio.
Sana sana wanaume jamani, asilimia 99.9 mna magrupu ya ovyo sana. Mnatia aibu, kuna kuumwa. Lakini pia kumbukeni kwenye hayo maradhi kifo kitawafanya wafiwa walie na mengi.
Ndio. Ndio.
Sio kana kwamba nawatetea wanawake, lakini sio vizuri sana wanaume kuanzisha magrupu bila sababu.
Ndio.
Yaani kwa upande wa wanawake ukikuta wameweka grupu basi ujue ni kwa ajili ya sherehe, kikoba, upatu, hivyo.
Ndio. Ndio.
Na in case akitokea wameanzisha bila shughuli ya kikoba ama sherehe yoyote, sana sana mambo ya harusi haya, basi ujue ni mambo ya out na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wanaume mnaanzishaga magrupu ya nini? Akamalizia na astaghfirullah.
Ah.
Magrupu ambayo wanaume wanakuta kaunga grupu wa WhatsApp, wanaume wamejaa mule, mna discussing nini?
Huyo hilo tatizo, hawa hawana muda. Wana yani makundi mimi nategemea niyaone ni la ofisini,
Na mimi sijawahi kuona magrupu ya namna hiyo. Kweli?
la familia,
Na hapo si mnakuwa watu mchanganyiko?
watu mchanganyiko. Lakini wanaume unaunda grupu kweli?
La nini?
Sio kweli. Yani hiyo mimi naikataa. Hiyo mimi naikataa kwa sababu mara nyingi mimi ninachoamini ndugu yangu ampo, mwanaume muda mwingi sana ni mtu wa kutafuta pesa. Ya mwanaume unatakiwa utafute pesa mpaka pesa yenyewe ikwambie basi.
Okay.
Nakuja. Si unajua? Mimi nitazungumza kitu kimoja. ZAYLISA ameona kitu. Amejaribu kwanza, amejaribu kurudi japo anafanya vizuri, ila amejaribu kurudi kwa namna yake mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu.
Yeah.
Lakini tukirudi kwenye pointi ya magrupu hayo sijui nini na nini na nini na nini, si ndio? Mimi binafsi kuna mtu alishawahi kuniunga kwenye group la harusi.
La nini?
Alivyoniunga tu pale pale nika left. Ampo nikwambie kitu kimoja. Sometimes penda misimamo yako.
Hautaki michango kuchangia?
Yani kwa nini niwe kwenye group?
Sasa si upate taarifa za kule kwamba idadi imefikia hii, waliotoa ni hawa, sio shughuli hii, majairisho yoyote.
Hapana. Hivi unajua ampo? Hapana. Hivi mimi ukiniweka kwenye group lako ndo inamaanisha nitachanga?
Yaani wewe unapata update tu kwamba leo ni hiki, leo tumebadilisha utaratibu huu.
Sihitaji. Mimi sihitaji. Madhali unaoa. Madhali unaoa au unaolewa na mimi ukaniona nina umuhimu wa kukuchangia kwenye sherehe yako, wherever nitakuchangia tu. Yaani haijalishi utakuwa umeahirisha ndoa au vipi, lakini mimi nikishachangia utaona kabisa da mchizi alikuwa anataka kweli, yani alikuwa anamaanisha, yani alikuwa ana moyo wa kutoa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimetoa tu. Kwanza moja kati ya kitu ambacho kinaniudhi kwenye magroup, kuna wakati dhumuni la grupu linapotea, yanakuja mambo mengine. Mimi kwa mfano grupu la shule ambayo nimetoka ile sekondari mpaka na juzi wakati wa hizi sherehe za nini Christmas, nilikuwa na jamaa mmoja ambaye ni admin, mshikaji wangu. Ananiambia kuna jamaa anaoa na watu wameahidi sana, na yeye hakuahidi chochote kwa sababu yeye mwenyewe anajua mambo yake jinsi yalivyo, si ndio? Sasa wakati mwingine kwenye yale magrupu watu wanaanza kuchukiana kwa sababu mtu haujaahidi.
Kweli hiyo ipo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kukutana shule, kukutana sijui wapi, hiyo ni sehemu ya maisha. Yaani tusichukulie kwamba tumekutana shule basi ndo ile shule basi ndo no. Tukifanikiwa kuishi katika maisha ya shule tukamaliza ya shule, basi tutatoka shule tutakuja mtaani.
Okay.
Tukitoka mtaani tutasafiri, tutatoka kwenye mikoa mingine, tutakutana na watu wengine, sio eh?
Na ndio maana mimi watu wengi huwa nawaambia rafiki wa kweli ni yule rafiki ambaye umekutana naye ukubwani.
We.
Rafiki wa kweli. Lakini yule rafiki uliocheza naye, no thank you.
Oh, hawa nyuma hawa.
Kwa wanakuja yani ni watu huwa maisha tu yanawabadilisha automatically.
Kwa nini? Ah, wanabadilika.
Mimi nishawahi kumsimamia jamaa wangu ambaye nimezaliwa naye. Yule jamaa kitu ambacho hatujawahi kushare,
Mmezaliwa naye ni siku moja ama?
yani tumepishana siku.
Ah.
Sawa eh? Tumekuwa wote, tumecheza wote.
Mm. Age mate wako.
Yes. Yani mpaka yani sijui nikwambieje.
Ni hivi.
Yani ni hivi, yani mpaka tuliahidiana kwamba wewe ukioa mimi nitakusimamia na ikawa hivyo.
Pete na kidole.
Na nikamsimamia.
Ukamsimamia.
Yani hivyo. Lakini at the end of the day anakuja ukimtafuta yeye yuko busy.
Aha. Anabadilika.
Si unajua zile. Kwa hiyo huwa mambo yanakuja na kuondoka. Na ndio maana unaambiwa unapokutana na watu jitahidi kubalance upendo, balance vitu.
Mm. Mhm. Upendo.
Yani usipende kujiachia sana kwa sababu watu huwa wanakuja na kuondoka.
Se. Eh, hiyo
Sasa yes, na ndio maana siku moja nilikujibu kwamba mimi sipendi kuwa na kusema nina rafiki, kwa sababu rafiki ni mtu ambaye ana dhamana yako.
mm.
Nikakwambia rafiki anaweza kuwa mke, mama mzazi au baba, pia hata mtoto, si ndio?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Eh? Lakini hawa tunaokutana nao kwenye maisha yetu ni jamaa tu. Kwa tu
Lakini kwa upande wako, unadhani mwanaume anatakiwa awe kwenye magrupu ya aina gani?
ndio yale ambayo nimesema.
Harusi
Yaani kama kuna harusi awepo, kama awepo, mambo ya labda kazini awepo.
awepo, mambo ya kifamilia mm. Awepo.
Lakini kama kuna grupu ambalo watu wanakutana kwa ajili ya maendeleo awepo.
Mhm. Mm.
Kivipi?
Mm.
Hapa sisi tupo kazini, tunaanzisha grupu la wanaume tu, na hilo grupu hatuchati, tunachati mwisho wa mwezi tu.
Mm. Muda wa kazi unatuma tu hela ama?
Yes, yani anayepokea ni nani? OG, si ndio?
Eh, eh.
Kiasi gani? 300,000 kila mtu, si ndio?
Mm. Eh.
Kila mtu anatoa 300,000.
Mm.
Ah, okay, sawa. OG admin pale atakuwa OG mwenyewe akipokea ile hela atatoa taarifa kwa admin, bwana labda Dula, si ndio?
Mm.
Labda Kione, Dani, sina unajua zile na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo watu wanajua kabisa da kweli mwenetu amepokea hela, watu wote wametoa. Kwa hiyo pale inajulikana nani haja.
Hajatoa.
Kwa kunapokuwa kuna jambo la msingi sasa, tukutane kwenye lile group tuzungumze, labda mwenetu ana changamoto.
Mm. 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 Labda anaumwa,
Maana group lolote linakuwa na nanili zake, sheria zake. Bwana mtu labda anataka kuoa, kwa tunafanyaje?
achangiwe kiasi hiki, mtu anaumwa, kapata ajali, anapata msiba.
Achangiwe kiasi hiki. Yes. Yes. Yaani vitu kama hivyo ndo vitukutanishe kwenye group, lakini sio kila saa, kwa sababu mimi hata kwenye magroup labda ya familia, mimi sio mtu wa hapo.
Mm.
Mimi nafika kuna jambo la msingi limeletwa, tutadiscuss pale, imeisha.
Mm.
Muda mwingi huo ni muda wa kutafuta mtu. Unakuta mtu muda mwingi yuko kwenye group anasahau hata muda wa kuomba na kuabudu na kusali.
Mm.
Itakuwa ni uongo, itakuwa ni uongo.
Jamani.
Kwa hiyo ZAYLISA yeye yuko sahihi.
Sawa. Yuko sahihi.
Mimi nimekubaliana naye.
Basi ujumbe huu uwafikie wanaume wote kwa kuukaribisha mwaka 2026.
Yeah. Yeah.
Tuna move hapo mpaka.
Yeah.